Mbegu zamani tulikuwa tunasema ni manomeka.
Zao la nyanya ni zao linalolimwa kwa wingi ukilinganisha na mazao mengine ya mboga hapa nchini, ambapo mkoa wa Kilimanjaro ni miongoni mwa mikoa inayozalisha zao hilo, huku wakulima wakieleza kupitia adha mbalimbali katika uzalishaji wake.
Nyanya ni kilimo ambacho nimekifanya kwa muda wa miaka 20 sasa hivi. Ni kilimo kizuri kwa ukikifuatilia, ni kilimo kina changamoto nyingi kama vile upatikanaji wa mbegu, pembejeo za kilimo kama mbolea, madawa na vinginevyo vinavyohusiana. Changamoto nyingine ni upatikanaji wa bei. Bei imekuwa ni changamoto kubwa katika kilimo cha nyanya, na tunapolima kuna wakati inakuwa ina bei mzuri, kuna wakati inakuwa bei hakuna. Kama wanavyosema watoto wa Kiswahili, nyanya ni nyanyase, nyanya ni inue. Kwa hiyo kama sasa hivi unaweza kuona nyanya ina bei mzuri kuanzia 30,000, 40,000, 45 inapatikana kwenye kilimo cha nyanya, lakini kipindi cha nyuma hapo imeuzwa mpaka shilingi 5,000, 3,000. Kwa hiyo ndo changamoto. Kwa kweli nyanya inatusaidia kwa sisi watu tunaosomesha. Ina mambo mengi mengi sana. Sasa hivi wadudu wameongezeka kwa wengi mno, alafu kwa sasa gharama zimekuwa ni kubwa. Eka moja unailima ya nyanya mpaka uivune unatumia karibu milioni 3, 4 mpaka 5, kiasi kwamba ni ukija kuiuza ile nyanya kwa bei ya shilingi 5,000, 10,000 ni kwamba ni hasara kabisa. Sasa hivi labda upate bei 40,000, 50,000 kwa kreti ndio kidogo unaweza kufikia angalau malengo.
Ukiangalia gharama kubwa zinaishia kwenye ununuzi wa mbegu, lakini changamoto kubwa tena ambayo tunaipata ni masoko. Tukiangalia kwenye swala la masoko hapa, tunaomba serikali iingilie kati. Tulikuwa tunapanga sanduku ya nyanya level ya kawaida kwenye Fuso tunapakia sanduku 220, lakini kwa sasa tunapakia sanduku 120 kwa sababu nyanya zinawekwa rumbesa. Kwa hiyo tunaingia gharama ya kamba, tunaingia gharama ya kununua boksi na ile sanduku, unakuta gharama za mkulima zimeenda juu. Lakini tunapofika sokoni, mkulima haruhusiwi kuuza nyanya yake pale mpaka apitie kwa madalali. Kwa hiyo madalali wamalize kwanza kuuza nyanya, wachukue kwanza kile ambacho kinawaangukia. Mkulima hata hajajua kama amepata faida, lakini dalali ameshakata kila kimoja cha kwake. Kwa hiyo serikali hapa itusaidie.
Changamoto zilizopo kwenye uzalishaji wa zao la nyanya zinaisukuma taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI Tengeru kufika katika kijiji cha Kimashuku wilayani Hai kuendeleza mchakato wa kupata mbegu bora ya nyanya ambazo zimefanyiwa utafiti na taasisi hiyo.
Leo katika shughuli zetu tuko katika kijiji hichi cha Kimashuku ambapo tumefanya kitu kinaitwa participatory variety selection au uchaguzi wa aina za mbegu ambazo sisi tumeshazifanyia utafiti. Katika kijiji hichi cha Kimashuku tumeotesha jaribio ambalo lina mazao ya nyanya, pilipili hoho, kuna zile pilipili zinaitwa habanero pamoja na zile pilipili mbuzi. Lakini leo tumefanya uchaguzi pamoja na wakulima wa aina bora za nyanya, ambapo leo hapa tuna aina 12 za nyanya, aina tatu zikiwa ni zile aina ambazo zimekuwa zikilimwa na wakulima kama Tanya na Tengeru 97, lakini pia kuna Asila ambayo imekuwa ni ile mbegu chotara ambayo imekuwa ikilimwa na wakulima. Lengo ni kuchagua hizi aina 9 za nyanya ambao wakulima wanashirikishwa ili kuweza kuchagua mbegu bora kwa ajili ya baadaye kuja kutolewa kama aina mpya za mbegu. Kwa hiyo zoezi limefanyika, wakulima wameshiriki katika kuchagua, lakini pia kuna aina bora ambazo zimechaguliwa na wakulima ambazo ni kuna line 0301, kuna line 2027 na line 9707, ambazo hizi line baada ya zoezi hili la leo sisi kama TARI tutazipeleka katika taasisi ya udhibiti wa ubora wa mbegu ambazo zitafanyiwa majaribio ya DUS na ziwe tayari kwa ajili ya kuwa released au kuwa registered na serikali kwa ajili ya matumizi kwa wakulima. Kwa hiyo tunategemea ndani ya mwaka mmoja hadi miaka miwili mbegu hizi zitakuwa zimeshakuwa tayari na zitaenda kwa wakulima.
Umuhimu wa hizi mbegu ambazo tumezitoa leo, kwanza zina ukinzani wa magonjwa mengi ambayo yamekuwa ni visumbufu kwa nyanya. Lakini pia hizi aina ni zile aina ambazo ni open pollinated varieties, yani zile aina za mbegu ambazo mbegu zake ni za bei rahisi. Yaani tunaweza kusema ni bei rahisi ukifananisha na zile mbegu chotara ambazo zimekuwa zikitolewa na wadau mbalimbali. Kwa hiyo hii itamwezesha mkulima kuweza kuzalisha nyanya kwa tija. Maana yake kwamba atapata mbegu kwa bei nzuri, ambapo mbegu, lakini pamoja na kwamba mbegu hiyo ina mavuno mengi. Kwa hiyo mkulima atapata mavuno mengi na atatumia gharama nafuu katika uzalishaji wa hizo mbegu, kwa sababu pia zina ukinzani wa magonjwa. Mwisho wa siku mkulima atapata faida kubwa kutokana na kilimo hichi cha nyanya kwa kutumia mbegu hizi ambazo tutazitoa.
Nimelima muda mrefu, lakini kwa sasa hatua ambayo serikali imefikia kwa uandaaji wa mbegu, mfano hizi nyanya mbili hapa unazoziona hizi, mbegu yake tulikuwa tunanunua milioni na gramu 100, lakini sasa TARI walipokuja mbegu hii wametuambia hapo mbegu ambazo wameziandaa hizi ambazo wamekuja kutuletea za majaribio ni shilingi 50,000. Kwa hiyo tunaona hizi nyanya ukiziangalia kiuhalisia zinafanana. Kwa hiyo tukienda sokoni, mtu alinunua mbegu ya hybrid ya milioni na hela, tunafanana na mtu alinunua mbegu ya 50,000. Kwa hiyo hao kampuni za TARI hizi zitatusaidia, serikali iendelee kuboresha kwa uandaaji wa mbegu, zitatusaidia kumuinua mkulima huyu ambaye ni mdogo.
Mimi kama mkulima nimepata fursa ya kushiriki leo kwenye uchaguzi wa mbegu ulioendeshwa na taasisi ya TARI. Tumeweza kuchagua mbegu sisi kama wakulima ambayo tumeona kwenye eneo letu inafanya vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba taasisi ya TARI, kwa kuwa mbegu hii wametuahidi kwamba mwakani itatoka kwa ajili ya kuifanyia kazi mashambani, basi mchakato uende haraka ili mwakani tuweze kuilima. Pia tunatarajia tutakapokuwa tunaitumia mbegu hii kilimo chetu kitaimarika zaidi.